Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Na siku zote naanza na asante kwa sababu asante ni neno dogo au shukurani ina nguvu ya kubadilisha kutoka ambacho hakiko sawa kuja kwenye ambacho kiko sawa. Asante kwa yaliyoko sawa kwenye maisha yangu. I want to share message here really quick. Nina message fupi ninayotaka kuishare, na hii message nitashare na watu ambao ni specific, watu ambao wamechaguliwa na higher power, watu ambao wanatembea wakiwa wameshikwa mkono na Mungu aliye juu, wakiwa wameshikwa mkono na source of universe, watu ambao ni kama wateule. Kwa lugha ya Kiswahili inatumika neno wateule, kwa Kiingereza wanasema the chosen people or the chosen vessels or the chosen ones. Ndio naongea nao leo, naotaka kushare message kwao. So this message is for the collective souls. Nachotaka kukiongea leo ni kwamba the chosen path is not for the weak. Yani hii inahisi mteule yeyote yule anaelewa. Kwa ambacho nakifanya hapa ni kama kukumbusha, tusiongee vitu vipya, ya kwamba njia ya mteule yoyote yule ambaye umechaguliwa pengine na your ancestors au Mungu aliye juu au ulimwengu, chochote kile ambacho unaamini kwamba kimekuchagua. Unapokuwa ni mteule wa kufanya jambo lolote, kama ni mteule wa kuvunja minyororo, kama ni mteule pengine wa kuja kuondoa umaskini kwenye familia yako, kama ni mteule pengine unatumika na Mungu kufanya kazi fulani, hii njia ya wateule huwa sio njia ambayo imeundwa kwa ajili ya watu dhaifu. Is not for the weak. Nitaelezea kwa nini is not for the weak. I'm sorry for that external noise. Samahani kwa hiyo sauti ambayo imejitokeza hapo, siwezi kucontrol dunia ya nje ifanye nini. Na narudi kwenye topic ya kwamba njia ya mteule huwa sio kwa ajili ya mtu dhaifu au mtu mwenye moyo wa kukata tamaa. Nitatumia experience zangu kuelezea ni kwa nini nasema hivi. Kwanza kabisa, to be a chosen is not to have it easy. Unajua watu wengi wakisikia wanapenda ile idea ya kwamba mimi ni mteule, sisi ni wateuliwa, mimi nimeteuliwa, mimi nimechaguliwa, mimi ni mpakwa mafuta na vitu kama hivyo. Wanapenda sana hiyo idea, lakini hawajui nini kinakuja kwa kuwa mteule, nini kinakuja kwa kuwa umechaguliwa na Mungu, nini huwa kinakuja kwa kusimama kwenye kazi maalum, kwa kusimama kwenye njia ambayo ni nyembamba. Maana imeandikwa ipitieni njia iliyo nyembamba, na imeandikwa pia walioitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Hawajui kuna dark side ambayo inakuja na kuwa mteule. Kwa hiyo kuwa chosen, yani kuwa mteule, si kuwa na maisha mepesi, si kuwa it easy, yani si kwamba vitu vitakuwa kamseleleko kwako, no. Ni vitakuwa uhakika, yani itakuwa slow but sure. Ni kwamba kama ni mafanikio itachukua pengine time, lakini itakuwa uhakika. Lakini mpaka unayapata yale mafanikio yako. Tunarudi labda tutumie mfano wa kwenye Biblia. Kwa mfano, Kristo alikuwa ni mpakwa mafuta, alikuwa ni amechaguliwa kuwa mfalme wa wafalme, ni mfalme juu ya dunia yote. Ule ufalme alionao haijatokea tu from nowhere, yani amekaa sehemu watu wakaleta ufalme. Ni alibeba msalaba, ni alipigwa mijeledi, ni alitemewa mate, ni alivuliwa nguo, ni alifanyiwa humiliation, ni alizalilishwa, alikataliwa na mpaka kesho anakataliwa. Na anayemfuata yeyote lazima akutane na vipingamizi. Kuna kuja kugundua hata yeye ufalme wake hakuwa it easy. Kwa hiyo the chosen path or to be a chosen is not to have it easy. Kwa hiyo kama una moyo wa kukata tamaa, kama una moyo wa uvumilivu, kama una spiritual war, spirit ya warrior, yani kama una roho ya kishujaa, you can't walk on this path. Yani kama una roho ya kishujaa huwezi kutembea kwenye hii njia, na ndio maana sio kila mtu ni mteule. Na Kuwa mteule kwenye society ambayo tupo, it means to be misunderstanding by your family, to be hated because of your right. It means to be targeted by darkness. It means to encounter a huge amount of jealousy from evil people. Kuwa mteule, dark side ya kuwa mteule, yani upande ambao ni negative, upande ambao ni ukweli mchungu. Kwanza kabisa ni kutoeleweka na familia yako, maana Mungu anapomchagua mtu kwamba wewe utavunja minyororo kutoka kwenye familia yako, that means ni kwamba anakuwa amemchagua mtu kuleta mabadiliko. Kwa ukija na mabadiliko, kuna ambao hawako tayari kwa ajili ya hayo mabadiliko. Ukizaliwa ni wa tofauti, maana si ni mabadiliko, lazima utazaliwa na namna tofauti ya kufikiria, namna tofauti ya kuamini, namna tofauti ya mitizamo yako. Ile mitizamo yako ambayo iko tofauti, ule utofauti ulionao utakufanya usieleweke na familia yako. Na utakuwa ujue watu wanachukia wasivyovielewa, wanaogopa wasivyovielewa. Kwa hiyo familia yako kutakuwa na misunderstanding. I'm speaking from my experience. You will be hated. To be chosen on this society, that means to be hated. To be hated because of your light. Ukiwa mteule wa Mungu, umechaguliwa na Mungu, kuna msukumo ndani yako wa kuchagua nuru, kuna msukumo ndani yako wa kuishi ukweli, kuna msukumo ndani yako wa kufanya mema, wa kudo right things, wa kuishi rightness. Ukiwa hivyo, kuna watu watakuchukia kwa sababu unatakiwa ujue, watahisi kama vile yani, mbona unajifanya unajua, mbona unajifanya uko too much, mbona unajifanya uko mwema. Lakini ile ni simple, yani ni simply you, yani ni wewe, na ndo misukumo yako ambayo iko ndani yako inakusukuma kuwa wewe. Kwa hiyo utakuwa ujue kwenye hii dunia ukiwa real, watu ni fake. Ukiwa real unakuwa kama nuru, na ndio maana imeandikwa ninyi ni nuru. Ninachokifanya hapa ni nini mimi? Ninachokifanya hapa ni kushare my light kwa mwingine ambaye labda pengine yuko kwenye darkness. Akiipata hii nuru, kama ni wa nuruni, hii nuru inamuinua, au ni kama vile inazidisha nuru na yeye ndani yake, au ni kama ana activate nuru ndani yake. Lakini kuna watu ambao wanachukia hili, yani kuna watu wasiopenda hiki nachokifanya hata mimi hapa. Kwa hiyo utakutana na chuki kwa sababu unakuwa nuru. Na kwa nini utachukiwa? Nishaongea sana. Kwenye ulimwengu wa roho, we are all spiritual beings having human experience. Kwenye ulimwengu wa roho hatu exist kama miili yetu, tuna exist kama nuru. Ukiwa na Mungu una exist kama unavyoliona jua. Jua likitokea giza linakimbia. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanaoperate in the dark, kuna watu wanaoperate kwenye giza, kuna watu wamebeba mapepo wachafu. Kwa unapokutana na mtu au unapokuwa katikati ya watu, wale watu ambao wamebeba mapepo, nuru yako inakuwa inawatisha. Kuna watu watakuchukia, si kwa sababu umefanya chochote, ni kwa sababu your light irritate their demon, yani nuru yako inatisha mapepo yaliyomo ndani yao. Kwa hiyo you will encounter hate. To be a chosen in this society, it means to be targeted by darkness forces. Unapokuwa ni mteule tangu siku ya kwanza umezaliwa hivi pap, shetani huwa anajua. Kwa mujibu wa mafundisho ya kidini, si wanasema kuna shetani, na mimi naamini kweli kuna adui. Yupo adui ambaye anatafuta kuwaangusha, maana yeye aishagaanguka. Yupo adui ambaye anatafuta kuwaangusha watu wa Mungu. Kwa hiyo unapozaliwa tu hivi papu, huwa anajua hii ni challenge, anaanza kukuona hata kabla wewe hujajiona. Adui huwa anaona. Kwa hiyo darkness au ulimwengu, kwenye ulimwengu wa roho, kingdom of darkness. Niliwahi kufanya research ya kutaka kujua kwamba kwenye ulimwengu wa roho, ufalme wa giza ni watu gani unawalenga. Nikaja kugundua kwamba unalenga watu wenye nuru, kwa sababu ile nuru ni utisho kwenye huo ufalme. Kwa hiyo utakuwa ukilengwa, kwa utakutana na kila aina ya vizuizi, kila aina ya kukatisha tamaa. Ukiwa na roho nyepesi, yani unaweza ukajiteki hata out. Nishakutana na vingi ambavyo vilikuwa vinifanya hata nisiweze kupumua, nilikuwa nisiweze hata kuja kushare ambacho nakishare. Kwa sababu gani? Kwa sababu I was targeted since I was born. Yani tangu nimezaliwa nilikuwa targeted, na always niko targeted, I'm aware now. Na naamini mteule yeyote ambaye ni wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho unakuwa unaonekana kama nuru.
Na hii dunia, hii society iko gizani. Kwa hiyo unakuwa targeted, maana unaonekana kama nuru, unaonekana kama utisho. Is to encounter huge amount of jealous. Watu watakuonea wivu, watu watakuwa wanaona wivu kuhusu glory unayo, maana maisha yako yatakuwa na favor. Ndio kama hivyo. Ulikuwa unatakiwa uuawe, ulikuwa unatakiwa uaibike, ulikuwa unatakiwa ufeli afu haufeli, ulikuwa unatakiwa uangamie hauangamii. Hiyo inatengeneza chuki hata kwenye familia yako. Kuna wale watu ambao wanakuwa wanaona kwa nini hii neema haikuwa kwangu. Utakutana na chuki. Watu wanachukia ile favor, wanachukia ule mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Iko hivyo, maana shetani, unapozungumzia neno shetani watu zungumzie mtu mwenye sura nyekundu, mwenye mapembe ambaye amekaa kuzimu anatawala. No. Hizo ni story ambazo tumetengenezewa na Matrix. Unapomzungumzia shetani unazungumzia roho saba chafu. Unazungumzia roho lower vibrational spirit, unazungumzia jealous, unazungumzia envy, unazungumzia glutton, unazungumzia ulevi, unazungumzia ulafi, unazungumzia addiction, obsession, unazungumzia vifungo. Kwa hiyo watu ambao wamembeba shetani wao wamebeba jealous, wamebeba chuki. Kwa hiyo watachukia, maana shetani alishawahi kuwa mwenye favor, aliwahi kuwa star. Kwa akiona mwingine ana hiyo favor ni star, lazima achukie. Maana unapokuwa ni mteule, nyota yako inang'ara, maana nyota yako ni Mungu. Ndio maana wengine wanasema huwezi shindana na nyota ya Jah. Wanaamini walio na Mungu wana nyota ya Mungu. Kwa hiyo wana attract vitu, wana attract blessings na wana attract pia na jealous, maana shetani yupo kupitia watu. Iko hivyo. Na nayoyaongea haya nayaongea kwa kupitia experience ambazo nimezipitia, kwa sababu mimi huwa natembea nikiamini mimi ni kama mbegu iliyoota katikati ya miiba na bado ikakua na kuzaa matunda. Maana Kristo alitoa mfano akasema kuna mbegu zingine zitaanguka kwenye udongo mzuri, kuna mbegu zingine zitaanguka kwenye miiba, kuna mbegu zingine zitaanguka kwenye miamba. Zilizoanguka kwenye udongo mzuri zitakuwa bila shida, zitaota, zitazaa. Zilizoanguka kwenye miiba, miiba itaizonga, na kwa sababu ya kuzongwa na ile miiba zitashindwa kukua, zitakufa. Na zile zilizoanguka kwenye mwamba, jua likiwa kali mwamba utachemka, zile mbegu na zenyewe zitashindwa kuota, zitakufa. Lakini mimi through my experience, na namshukuru Jehova, na ndio maana nimeanza na asante na shukrani, ni kama nilianguka kwenye udongo mzuri na kwenye miiba for the same time. Yani ni kama vile nilianguka kwenye udongo mzuri. Sikuzaliwa na mama mchawi pengine, sikuzaliwa na mama ambaye anaabudu devil. I'm sorry, itabidi ni pause. Katikati ya kurekodi nilipata ugeni kwenye room ambayo nimekaa, maana nimekaa kwenye room ambayo naweza kufanya hiki ambacho nakifanya. Kwa aliingia mtu ikabidi ni pause. So kwa hata ukiwa unasikiza nadhani utasikia background noise. Nilikuwa nikizungumza kwamba kuna mbegu ambazo zimepandwa kwenye rutuba zikaota, kuna ambazo zitapandwa kwenye miiba, kwa sababu ya kuzongwa na miiba zitakufa au zitashindwa kuota, na kuna ambazo zilianguka kwenye mwamba, ndege wakaja wakazila, na zilizotaka kuota mwamba ulivyoshika jua zikachemka, zikashindwa kukua. Lakini mimi nikiangalia, nikifanya tathmini ya maisha yangu, ni kama ambaye nilianguka kwenye udongo mzuri, mbegu ikaota, lakini nikakutana na miba wakati wa kukua. Lakini hii miba, instead of destroying me, hii miba ili ni made me. Yani yale magumu, maumivu, kuzongwa ndo miba, kutagetiwa na darkness ndio hiyo miba, hate, kutokueleweka na familia ndo ile miba ambayo inakuwa inakukatisha tamaa ya kukua katika Mungu. Lakini pamoja na hayo yote nilijikuta nakuwa na kama hivi sometime naamini nazaa na matunda. Iko hivyo. Kwa hiyo kama kuna yeyote huko unayepitia misukosuko, you are not alone, na Mungu hajakusahau, na ndio maana anaweka idea kama hizi hata ndani yangu ya kufanya hivi. Anaweka hata msukumo wa wewe kuja kusikiliza vitu kama hivi. Iko hivyo.
Kwa hiyo keep going, na unatakiwa kujua kuwa mteule si kuwa it is, lakini ni kuwa kwenye uhakika, maana Mungu hatakuacha. Iko hivyo, na Mungu haachi wateule wake, huwa anawapigania. They are always heavily protected, they are always guided, yani muda wote wanalindwa, muda wote wanaongozwa, muda wote wanatizamwa wateule wa Mungu. Kwa hiyo if you feel in your heart you are chosen, keep going. Yeah. Na kuna msemo ambao nilikutana nao nikaunotice. Huu msemo una maana sana na nahisi una maana nikiushare. Huu msemo unasema, be watchful or be careful. If you fly, they will try to cut your wings. Yani jaribu kuwa mwangalifu, jaribu kuwa na tahadhari. Kwa sababu gani? Kama unaruka au una ability za kuruka, kama unazo mbawa za kuruka juu, kama una uwezo wa kuruka juu, watatafuta namna na watajaribu kuvunja mbawa zako. Adui huwa anajaribu kunizongazonga nipotee, but I'm still here. Pengine wale watu ambao hawawezi kuruka walipoona naweza kuruka, walijaribu namna ya kunivunja mbawa, lakini hawakufanikiwa. But I'm still here na nazidi ku keep going. Kwa hiyo take this in a positive way. In the name of Yeshua, ikawe clarity kwa mwingine, ikawe healing kwa mwingine, ikawe encouragement kwa mwingine. Over.